Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti leo kutoka hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Najua wengi ni wapenzi wa nyama, wengi mnakula nyama, lakini unafahamu wakati mwingine umekuwa unakutana na changamoto mbalimbali pale ambapo unaenda buchani kununua nyama na ukawa unaiandaa. Miongoni mwa changamoto ambazo walaji wa nyama wanakutana nazo ni pamoja na kukutana na vyuma vyuma na vitu vingine ambavyo havistahili kubaki kwenye nyama. Lakini wakati mwingine zipo ripoti zinaripotiwa maeneo mbalimbali ya kwamba watu fulani aidha wakiwa baa ama majumbani walikula nyama ya iwe ni ya ng'ombe, mbuzi na kadhalika, na baadaye wakapata madhara kwa sababu ya nyama hiyo kuwa na sumu ndani yake. Lakini pia wako ambao wakati mwingine walikula nyama wakagundua nyama imekosa ladha ile halisi ya nyama na harufu yake sio ile ya kuvutia. Yapo mengi ambayo yanachangia nyama kutokuwa na ubora. Miongoni mwa hayo ni namna ambavyo nyama hii inaandaliwa tangu ng'ombe ama mbuzi au mnyama yote anapochinjwa, kuandaliwa mpaka kumfikia mlaji. Na miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa kwamba ni sababu ni pamoja na ng'ombe, mbuzi na mifugo mingi ya Tanzania kupigwa mijeledi pale ambapo yanakuwa machungani. Sasa unapompiga nyama unamsababishia stress ambazo baadaye zinapelekea madhara yanayopelekea hata nyama yake kutokuwa na ladha. Hapa nilipo ni Omros Food. Wao ni wataalamu wa kuiandaa nyama vizuri kwa kutumia mitambo ya kisasa kabisa, lakini pia kuichakata na kuhakikisha inaondolewa kama ni sumu, kuhakikisha kwamba hakuna stress ambazo hata kama ng'ombe anapofika hapa kabla ya kuchinjwa anahakikisha kwamba anaondolewa zile stress, na hata kama nyama imetokana na ng'ombe mwenye stress, yanafanywa mambo ambayo yanasababisha stress zile ziishe na nyama inakuwa tamu yenye ladha. Lakini pia kuna mtambo maalum ambapo nyama inapitishwa ili kuhakikisha kwamba kama kuna vyuma ama takataka nyingine isiyostahili, basi kuna alamu inapiga kuonesha kwamba hiki kinatakiwa kuondolewa kwenye nyama hii ili iweze kuwa safi. Mwisho wa siku nyama inapomfikia mlaji inakuwa iko safi kabisa. Omros Food ni wazawa kabisa wa Tanzania, wameamua kuja na ubunifu huu wa kiteknolojia wakiwa na vifaa vya kisasa vya kuiandaa nyama na kisha kuisambaza kwa wateja wao mbalimbali kwenye supermarket, shule mbalimbali, lakini pia taasisi mbalimbali. Leo nikaona sio mbaya kama nitafika hapa ili nikupitishe kwenye maeneo mbalimbali ujionee namna ambavyo Omros Food wanaandaa nyama yao na watuambie mambo mbalimbali ambayo hatuyafahamu kuwahusu. Naitwa Bakari Chijumba, ungana nami.
Habari Watanzania, kwa majina naitwa Felista Kamuli, ni General Manager kampuni ya Omros Food. Omros Food ni kampuni ya Kitanzania iliyosajiliwa hapa nchini. Tupo maeneo ya Kinondoni, Biafra. Tunajishughulisha hasa na zoezi zima la uchinjaji, uchakataji na usambazaji wa nyama nchini na nje ya nchi. Kwa sasa tunafanya kazi na taasisi mbalimbali hapa nchini. Tunafanya kazi na Feza International Schools, tunafanya kazi na Bravery International Schools, tunafanya kazi na LSG. Pale kuna mgahawa ambao wanalisha wateja wa ndege. Lakini pia tunafanya kazi na international organizations. Kama sasa hivi tunafanya kazi na Qatar Organization ambayo tunawahudumia watu kutokana na wenyewe wanavyotaka kutokana kwenye tenda na oda yao. Lakini pia tumejikita hasa kuhakikisha kwamba nyama yetu inakuwa na ubora zaidi. Hiyo ndio kauli mbiu yetu hasa. Sisi tunazingatia sana ubora kwenye swala zima la quality ya nyama, hatuna kucompromise kabisa. Nyama yetu ni halali kabisa, kwa maana tunafuata taratibu zote za halali nchini. Tunazingatia sana quality ya nyama na ubora. Lakini pia kwa sababu sisi tunafanya kazi na halali, tunahakikisha kwamba mnyama wetu kabla hajachinjwa anapata muda mzuri wa kupumzika kama masaa 48, anakuwa anakunywa maji ili kumpunguzia stress na tension. Baada ya hapo tunapeleka kwenye kitendo kwenye sehemu ya uchinjaji, na katika kwenye kuchinja tunahakikisha kwamba stunning process inafuatwa, maana kuna sehemu nyingi za uchinjaji hawafanyi stunning process. Labda nielezee tu kwa wasiofahamu, stunning process ni kitendo cha kumpa dosage mnyama ili kama unampumbaza kwamba anapokuwa anachinjwa basi angalau achinjwe katika akiwa hajitambui. Kwa hiyo wanafanya dosage, electrical dosage kama ya sekunde 5. Sekunde 5 anapumzika pumzika alafu anachinjwa. Baada ya kuchinjwa, lakini pale pale katika kuchinjwa tunahakikisha anapokuwa anachinjwa mnyama mwingine haoni zoezi linaloendelea, ili basi na yeye asipanic.
Maana kwenye panic na stress katika nyama hasa ya ng'ombe ina affect sana kwenye quality ya kupata nyama nzuri yenye ubora. Mnyama anapokuwa na stress au amekuwa na panic kubwa, inamtengenezea lactic acid inapanda kuwa juu na hivyo kuathiri taste ya nyama. Ndio unaweza kukuta mtu anakula nyama analalamika nyama yake taste yake sio nzuri, au ina mafuta sana, au imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi vyote tunazingatia. Baada ya kuchinja, tuna magari yetu kabisa ya kisasa yanaweza kustore baridi, tunapakia kwenye magari ambayo tunaona kuna gari kubwa na truck kubwa inaweza kubeba mpaka tani 5 mpaka tani 7. Ina cold room ndani ya temperature ya 0 to 5 Celsius degree. Hiyo inasaidia kuweka nyama kwenye hali ile ile kama imetoka kuchinjwa ili isiweze kuharibika na kuvunda. Baada ya kuja hapa tunaileta kiwandani kwa ajili ya maturing process. Maturing process kwa nanyi wasioelewa ni kitendo cha kuning'iniza nyama ili iweze kuchuruzisha damu na nyama kwa kadri tutakavyoweza kwa masaa. Sisi tunafanya minimum masaa 10 mpaka masaa 12. Lakini kuna wateja mwingine anakuambia mimi nataka unifanyie maturing hata masaa 72, ila tunakuwa tuna control temperature. Kitendo cha kuchuruzisha damu na nyama ndio inapunguza cholesterol kwenye nyama. Kwa hiyo nyama inapokuwa imefanywa maturing zaidi ndio inakuwa na taste nzuri zaidi. Kwa wenzetu nchi zilizoendelea, nyama ambayo maturing process ina matter, inaweza kubadilisha price ya nyama vile vile. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kufanya ili kupata kilicho bora zaidi. Baada ya kuning'iniza, tunaenda kwenye sehemu za kuhifadhi, tuna cold room zetu za kisasa kabisa. Tunaweka kule nyama inaweza inaganda vizuri kwa ajili ya special cuttings. Lakini pia kuna mteja mwingine anakuambia nataka igande kabisa kama jiwe. Tuna blast freezer zipo pale. Tunaweka ambapo blast freezer yenyewe ina operate katika -35. Kwa hiyo ukiweka kule nyama inaganda vizuri kabisa. Baada ya hapo tunakuja kwenye zoezi la uchinjaji. Sasa zoezi la ukataji. Sasa ukataji inategemea na mteja anataka nini. Kuna mteja mwingine anakuambia nikatie T-bone steaks kama kwenye hotels mbalimbali, nikatie labda ribs, mwingine anakuambia tu nifanyie mixed meat, mwingine nifanyie steak kama labda airport naweza nikasema wanatoaga air steak, lakini wanakuambia tukatie cubes labda sentimita 2, labda cube labda stripes zile za 10 cm long. Kwa hiyo inategemea na requirement ya mteja. Sisi hapa tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mteja wetu anaridhika kutokana na special cuts anazozitaka. Watu wengi wana mabucha, lakini sisi Omrose Food ni professional butchers. Maana kwanza wafanyakazi wetu wengi wamesoma hii butcher processing, kwa hiyo wanajua zaidi namna ya kukatakata nyama kwenye zile special cuts nilizozitaja. Tunaenda kwenye hoteli tunakula nyama zinakuwa zina special cuts hatujui na zinauzwa very expensive. Sisi ndio tunafanya hizo special cuts. Tunafanya fillet vile vile, tuna minced meat kwa maana nyama ya kusaga na product nyingine nyingi zaidi. Kwa hiyo baada ya zoezi zima la ukataji kukamilika, tunarudisha tena cold room. Tunasubiri sasa mteja atuambie, labda mteja mwingine anaweza akatoa order, nitengeneze tani moja lakini nitachukua kidogo kidogo. Na sisi tunaoffer hiyo storage bure kabisa. Kwa maana sisi tuna cold room kubwa kama mlivyoiona. Kwa hiyo mteja anaweza akatoa order ya tani moja lakini anakuwa niletee labda Jumatatu kilo 500, baada ya siku ngapi niletee tena kilo 200. Tunafanya hivyo. Na wateja wengi tunafanyia hivyo, na delivery yetu ni bure. Tuna gari nzuri za kisasa, tuna gari inaweza kabeba tani 2, nyingine inabeba tani 5 mpaka tani 7. Kwa hiyo tuna facilities zote za uhakika. Mimi nitoe rai kwa raia wa Tanzania na waliokopo nje ya Tanzania kwamba kama unahitaji kusupplywa nyama sehemu yako, sehemu yoyote, kama iwe ni shule, tuna shule nyingi sana tunafanya nazo hapa nchini, nyingi mno wametuamini. Tuna shule kama Bahari School, ana zake siku mention, zipo nyingi, Precious. Kwa hiyo zipo shule nyingi tunafanya nazo kazi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa unamiliki shule, unahitaji sehemu ya kupata nyama kwa supply ambaye ni wa uhakika, sisi tupo Omrose Food. Lakini kuna watu wengine una mahotels, una mashule, tuna organizations kama sasa hivi Waislamu wana sikukuu ile ya kuchinja inaita Eid al-Adha, wanatafutaga taasisi ambayo ni halali. Maana watu wenye bucha wanafanya ni wengi, wenye viwanda vya nyama ni wengi, lakini sio wote ni halali. Kwa hiyo sisi kama Omrose unaweza ukatuamini. Kama mwaka jana tulifanya na Katari Organization, tuliweza kusupply nyama nchini, tuliweza kulisha karibia watu 3,000. Tuligaia nyama kwenye parcel parcel. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka requirement zako zipi, lakini sisi kuhakikisha kwamba nyama yetu ni halali, maana na vijana wetu wanaofanya uchinjaji wamepata mafunzo kutoka BAKWATA, wana certificate zao kabisa ziko valid. Lakini na sisi wenyewe tunajitahidi ku maintain ile hygienic procedure, kwa sababu sisi wenyewe tunazingatia sana kama zoezi zima la afya. Kama nilivyosema, tunafanya kazi na TBS. TBS kwenye swala zima la quality hawezi kucompromise. Kwa hiyo sometimes tunapeleka nyama zetu kwenye maabara ya TBS, Tanzania Bureau of Standard, kwa ajili ya kuangalia hiyo tuna bacteriological infect ya kiasi gani, bakteria wako wangapi, na je ni salama au si salama. Kwa hiyo sisi nyama yetu ni salama kabisa kwa utumiaji wa mteja. Anaweza akatumia mtoto kama hivyo nilivyosema, tunafanya kwenye mashule, watoto wadogo sana nyama yetu wanakula na wanakuwa wako salama kabisa.
Kwa hiyo nitoe rai kwa taasisi, kampuni, international organizations, wateja ndani ya nchi na nje ya nchi kwamba kama wanahitaji nyama watuamini sisi Omrose Food. Unaweza ukatupata kwenye tovuti yetu www.omrosfood.com, lakini pia tunapatikana Instagram page, unaweza kuandika tu Omrose Food ukatupata. Tuna Facebook page, tuna yenyewe ni Omrose, unatupata. Lakini unaweza ukatupata info@omrosfood.com. Tunapatikana Kinondoni Biafra, karibu kabisa na Chuo Kikuu Huria au Open University of Tanzania. Kuna barabara inashuka Leaders, barabara ya mpya ya lami, karibu kabisa na chuo. Kwa upande wako wa kulia ukiwa unatokea Morocco, kuna geti la blue limeandikwa Omrose Butcher. Hapo ukifika utakuwa umetupata. Unaweza ukatupata kwa namba za simu zifuatazo: 0657 874 320 au 0714 385252 au 0752 079 038. Asanteni sana na karibuni sana Omrose.